Shukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ujenzi wa daraja kuleta muunganiko kati ya Kasisiwe na Kilimahewa. Kwa kweli amefanya jambo kubwa, make kipindi cha mvua watu walikuwa wanapata shida sana hapa kuvuka, especially watu wa Kasisiwe wenye biashara, wenye makazi mengine kule Kilimahewa na wanafunzi pia ambao walikuwa wanavuka kipindi cha kabla alipo ili daraja halijajengwa, ina maana wanafunzi waliokuwa huku hawakuweza kufika mashuleni kwao Mapinduzi na Ilembo pale. Kwa hiyo walipata shida sana kwenye kipindi cha mvua. Lakini tunashukuru, tuna imani kwamba daraja hili kiisha, hapo soon tunaona kabisa inaenda kuisha. Kwa hiyo itakuwa vizuri, watu watafanya kazi kipindi cha mvua, kipindi cha kiangazi na itapendeza sana.
Hii barabara na changamoto kubwa sana kuhusu wanafunzi wetu. Mara nyingi huwa wanahangaika sana kuvuka kwenye maji, mara nyingi mpaka wavushwe na wazazi. Kwa hiyo tunahangaika sana katika kuwavusha. Tunashukuru serikali kwa kutujengea daraja. Likikamilika tutakuwa tunapita kwa uhuru. Tunashukuru sana serikali.
Naitwa Cledo Soteli Msewa, nasoma darasa la sita shule ya msingi Mapinduzi. Tunashukuru serikali kutujengea daraja, tulikuwa tunahangaika kuvuka mtoni. Sasa hivi bado kidogo daraja lizinduliwe tuanze kupita juu ya daraja.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametuletea fedha shilingi milioni 475 kwa ajili ya kuimarisha barabara yetu hii ya Kawalyowa. Na kama ambavyo tumepata taarifa hapa, hii barabara ni barabara muhimu sana. Upande wa pili wa hii barabara kuna taasisi za serikali ambazo zinatoa huduma kwa wananchi. Upande wa huku kuna shule takriban mbili, shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana ya upatikanaji wa hii barabara kwa ajili ya wanafunzi. Awali kulikuwa na changamoto kubwa sana ya upitikaji wa hili eneo, kwa maana wananchi walipata adha kubwa sana kupita, hususan kipindi cha masika, lakini pia na wanafunzi wanapata adha kubwa sana kupita wakati wa masika. Lakini kwa ujenzi wa hili daraja ama hili box culvert tunaona sasa linaenda kuondoa hiyo changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inaleta mkwamo wakati wa masika. Kwa hiyo barabara hii itapitika muda wote na itatumika na watu wote. Kwa hiyo hata kama kuna watu walikuwa wanakwama kwa ajili ya shughuli za usafirishaji, kwa maana pia barabara hii ikitoka huku inaenda kuunganisha barabara kubwa ambayo inaenda Sumbawanga na barabara nyingine ambazo zinatoka nje ya mkoa. Kwa hiyo ni barabara ya muhimu sana kwa upande wa kata hii ya Ilembo na hususan eneo hili la Kawalyowa. Kwa hiyo sisi tunao kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona adha hii ya usumbufu wa upitikaji wa eneo hili na hatimaye kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili ambalo ni daraja maarufu la Kawalyowa. Kwa hiyo rai yangu kwa TARURA, kwanza kuhakikisha mkandarasi anakamilisha huu mradi kwa wakati, na sehemu ambazo nimetembelea na kuona kwa macho unaona ujenzi unaridhisha, lakini ni wajibu wao mainjinia wa TARURA kuhakikisha vigezo vyote ambavyo vinatakiwa kuzingatiwa katika mradi huu vinazingatiwa ili thamani ya fedha iweze kuonekana kwenye huu mradi na hatimaye huu mradi uweze kudumu kwa muda mrefu kama ambavyo imekusudiwa.
Ujenzi huu ni fedha ya mwaka 23/24 ambao tulitengewa milioni 475 kwa ajili ya matengenezo na milioni 25 kwa ajili ya usimamizi. Kwa kata ya Ilembo tunatekeleza ujenzi wa daraja la zege ambao ni Kawalyowa ambao lenye upana wa mita 8 na urefu wa mita 8 na kina cha mita 2.5 ambayo inajumuisha na ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 3.3 kwa kiwango cha changarawe pamoja na mitaro ya mita 800 ya pembezoni mwa barabara ya zege. Ujenzi huu ulianza tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024. Ujenzi huu ulianza tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2024. Mkandarasi ambaye anajenga mradi huu ni Ruvu Building Contractors Kwa gharama ya milioni 435,749,333 bila ongezeko la thamani.